Maandalizi yako ni ufunguo wa kujiamini kwako, na kujiamini kwako ni ufunguo wa mafanikio yako. Kwa hiyo jiamini, na siku zote kujiamini ni hali ya kutambua kuwa una uwezo fulani ndani yako na unaweza kutumia kufanikisha kile kilicho mbele yako, ikiwa ni kuonesha vitu fulani, kwa mfano kuperform, kuongea na kukemea. Yangu majina naitwa Robert Amos Sweya, mwalimu na mkufunzi wa masuala ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutazama channel hii, tafadhali subscribe ili uwe memba kudumu, uweze kujifunza masomo chanya kuhusu familia, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Leo nimekuletea misingi mitatu ya wewe kuweza kujiamini. Misingi mitatu ya wewe kuweza kujiamini. Msingi wa kwanza, hakikisha unatambua uwezo wako. Tambua unaweza kufanya nini. Unaweza kufanya nini kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Kwa kitendo cha kuweza kutambua unaweza kufanya nini kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu, itakufanya wewe kuweza kujiamini. Ndio msingi wa kwanza kabisa wa wewe kuweza kujiamini. Msingi wa pili, wekeza katika maarifa. Mara nyingi kama unahitaji kujiamini, hakikisha unawekeza katika maarifa. Unakuwa na taarifa na maarifa kutosha juu ya kipaji ulicho nacho, juu ya kazi ulionayo, juu ya uwezo ulionayo. Kwa kitendo hicho kitakufanya wewe kuweza kujiamini. Kwa hiyo msingi wa pili wa wewe kuweza kujiamini ni kuhakikisha unawekeza katika maarifa. Msingi wa tatu wa wewe kuweza kujiamini ni kuhakikisha unakuwa na imani. Hebu jiamini mwenyewe. Hakikisha unakuwa na self belief. Mara nyingi unavyojiamini, unavyokuwa na imani, itakufanya kabisa wewe kuweza kujiamini. Kwa hiyo imani yako ni msingi pekee wa wewe kuweza kujiamini. Unavyoamini kuwa unaweza, basi unaweza kufanikiwa. Haijalishi watu wangapi wanakuambia huwezi, lakini kama ndani ya nafsi yako unaamini utaweza, lazima utaweza. Remember, the first step is you to say you can. Hatua ya kwanza kabisa ni wewe mwenyewe utakaposema unaweza, basi utaweza. Kwa hiyo ukiamini unaweza, basi utaweza. Kwa hiyo imani yako ni msingi pekee wa wewe kuweza kujiamini. Kumbuka, misingi hii mitatu imefanya watu wengi sana waweze kujiamini. Kwa hiyo natumaini kabisa kama na wewe utaanza kuifanyia kazi, basi utaweza kuwa mmoja wa watu ambao wataweza kujiamini kama utaweza kuifuata kama inavyopaswa. Nilivyosema, msingi wa kwanza, hakikisha unatambua uwezo ulionao. Wewe unaweza kufanya nini? Msingi wa pili, hakikisha unawekeza katika maarifa juu ya kipaji chako. Wekeza katika maarifa juu ya uwezo wako, kwa maana hakikisha unakuwa na taarifa na maarifa ya kutosha juu ya kitu ambacho unakifanya. Msingi wa tatu, hakikisha unakuwa na imani. Believe yourself. Kumbuka, imani yako inaweza ikahamisha mlima. Imani yako inaweza ikahamisha mlima. The faith is like electricity. Siku zote imani yako ni kama umeme. You can't touch it, you can't see it, but you can see light. Siku zote imani yako huwezi kuiona, huwezi kuishika, lakini unaweza kuona matokeo. Kwa hiyo unavyoamini ndivyo inaweza ikawa. Ukiamini unaweza, lazima utaweza. Ukiamini huwezi, kweli hautaweza. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na imani. Kama umependa video hii, tafadhali like, share and comment ili na mimi niweze kufurahi zaidi. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.